Mechi bana, zimesikika sauti pia kwamba sisi sio milima tutakutana, kwa maana mechi ambayo Simba walicheza na Al Ahly, nyie mnakwenda kucheza tarehe 2 ambapo wanakuambia sasa ndipo kitakapojulikana kipi na ni kipi, yupi ambaye ni bora, ambapo mtakapocheza na National Al Ahly.
Jezi ya kuvaa. Unaona? Yeah.
MZEE wa Kilinge, umekuwa ukitabiri sana mechi nyingi sana na zinakuwa kama unavyokuwa unatabiri. Nafikiri safari ambayo tulikuwa tukikupigia mtandao unasumbua tukupati, upo kwa MZEE wa Kilinge, utakuwa na matokeo ya mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, lakini pia mechi ambayo inakwenda kuchezwa kesho Algeria. Tunataka tuambie hapo, lakini pia ututhibitishie kwamba nyie mtadhibitisha vipi ambapo Simba walitoa 2-2 sare kwa Mkapa, nyie mtatoa mechi itakuwa katika hali gani?
Sasa hapo unataka nianze ipi?
Anza yoyote.
Nianze yoyote.
Anza ya kesho na malizia ya Jumaa ya tarehe 2, lakini pia utuambie kwamba utofauti wako utakaokwenda kutengeneza dhidi ya Al Ahly ni upi?
Kwanza kuhusu ya kesho. Ya kesho
Jamani, mbeti hapo. Huyu mzee huwa hii saa 10 na 5
hii saa 10 na dakika 25. Umeelewa? Mnara unasoma 5 hapa maana yake, si ndio?
5D.
Ehe. Mechi ya kesho umeelewa? Tafasiri yake ni nini? Ni ngumu. Ngumu kidogo. Ni ngumu ngumu. Lakini mi ushindi naupata kesho kuanzia goli 1 mpaka 2 hapa. Nimezipata.
Sasa mimi nataka kubeti. Nataka kubeti mimi. Yaani nataka nitie, yani kwamba bwana naweka
Mimi nimezitafuta goli 2, nimezipata.
ni mbili. Ni mbili
2 nimezipata.
Tayari mbili.
Mungu akiingilia kati, sababu Mwenyezi Mungu unamweka kidogo, lazima umweke kwa nguvu.
Kwa nguvu juu.
Umeelewa?
Kuliko MZEE wa Kilinge.
Kuliko MZEE wa Kilinge. Mimi kwa MZEE wa Kilinge wa baraza, tafasiri yake katika mtandao unavyosoma. Mtandao unavyosoma. Umeelewa vizuri? 2 nimezipata.
Mbili.
2 mimi nimezipata. Hawajanipoka mpaka sasa hivi ujue leo Alhamisi leo. Umeelewa vizuri? Ehe. Kama ingekuwa mpaka sasa hivi saa 12 ningekupa matokeo ya itakuwa ngapi, yataisha ngapi hiyo mechi, kwa sababu siku inabadilika. Ehe, Jumaa inani hapa saa 12 kwenda katika Ijumaa. Tafasiri yake ni nini? Mimi nimezipata 2, kesho tunatoka na pointi 3. Haya mtu ayatunze haya kwenye kwenda kubeti akabeti. Kesho mimi natoboa. Umeelewa vizuri?
Niliogopa bwana siku ile unaongea mechi ya Simba na Yanga unafanya hivi mashishi bwana, hey.
Unajua mimi
Mimi sasa nataka mimi niweke hela nitafilisika bwana.
unajua kuna watu humu wachezaji kama hawataki. Kuna wengine humu wananipigaga simu. Si nilikwambia mimi nilipata 50,000, kuna mechi ya Simba nilipata 50,000, ya Azamu nilipata 30,000. Umeelewa vizuri? Mechi na wale wandazimu wale Azazi wale ya 5-1 ile. Yaani nilisema hawa tunawafunga goli mpaka sasa hivi kuna goli 4, la 5 linaingia. Kama watapata goli wao, sisi tunapiga la 5. Ina maana itakuwa 5-1. Ukija katika mgawanyo, umeelewa, nujumu, unapata 4 bila.
Bado zile nne nne.
Sio, unaelewa vizuri? Ina maana sababu waliuliza, wewe unasemaje? Una maana mtu akisema magoli basi muulize.
Kwa ngoja wale wanani wa Algeria wanaweza kafunga labda mbili, nyie mkafunga nne ili kuzipata zile mbili.
Umeelewa vizuri? Ehe. Maana yake yani mtu akikwambia 2, umeelewa vizuri? Kuna ndio maana mimi nikakwambia mpaka sasa hivi nina 2 bila. Kama light ingekuwa mpaka saa 12 hapa tumehojiana saa 12 ile. Umeelewa? Kwa sababu saa 12 ndo babu pale anafunga lile. Anafunga lile darasa samba lile. Anafunga pale nyui, akishafunga pale ndo pale nikikwambia 3 bila 3-1.
Ndio hiyo hiyo.
Ndo hiyo hiyo. Sasa hivi zimepatikana 2 bila. Sio, unaelewa vizuri? Hii saa 10 2 bila.
Mechi itachezwa saa ngapi?
Mechi kule huku itakuwa saa 4.
Saa 4 usiku.
Huku itakuwa saa 4. Nadhani hata kesho mimi tutahojiana, nitakwambia matokeo. Hata kukupigia simu ili urushe clip, mimi inawezekana nitakwambia kusema itakuwa 3-1, 2-1, itakuwa 1 bila, itakuwa labda amepangua kwa sababu na wao wanapambana ujue.
Mimi nitakupigia simu.
Wao wanapambana, wanasoma nujumu zao. Maana yake tafasiri yake hata ile mechi ya Simba mimi nilikuwa mnanihoji mnaambia tayari wasiende uwanjani.
5.
Nini tayari wasiende uwanjani. Nyinyi hamkuelewa, watu mwataki kufuatilia MZEE wa Kilinge. Wengine wanafuatilia wanakula hela. Na ndio maana nikakwambia mechi ya Azamu watu wamekula hela.
Watu wanakula hela.
Kuna mtu tu anakaa Mwanza kanirushia hela, kaniambia MZEE wa Kilinge na nilibeti nimepata 600,000.
Nilibeti bwana.
Mechi ya Azamu ile kapata 600,000, aliweka mzigo wa maana. Nilimpa matokeo yale.
Umeelewa vizuri eh? Na mule akafuata ile clip iliyosema Feitoto afungi goli labda mbingu na ardhi zikutane katikati. Umeelewa? Na yeye katika kamari yake akabeti Feitoto hatapata goli na hatapiga shot target hata tatu, akabeti vile akapata hizo hela. Akanirushia mie. Umeelewa vizuri? Kuna watu wanafuata wanakula pesa. Maana yake tafsiri yake ni nini? Mechi ya kesho mimi ni babu kaishughulikia, na kesho mimi siangalii mpira, naenda kukesha kwenye ubao. Kwa sababu kule kuna vitu namshikashikia, kuna vitu kule namshikashikia, kuna vitu namshikashikia viko pale, kuna ili amtena ifike vizuri, kwa sababu kuna vitu pale anaweza akachukua pumbu za paka, pumbu za nyani, pumbu za ngedere, pumbu za nani, pumbu za nani, umeelewa vizuri?
Ili antena isome vizuri.
Nachukua vile vitu vile, maana yake naenda kama itakuwa ngumu kesho, kama leo itakuwa ngumu, umeelewa?
Unaviunganisha unganisha.
Akiniambia kesho hii maana ya mechi ngumu, lakini mpaka sasa hivi kuna mbili. Kesho ikiwa ngumu mimi nitakupigia simu uje.
Nipigie simu mapema.
Kama ikiwa ngumu imebadilika matokeo, mimi nitakwambia, na alafu utaniona, nitakwambia twende ukaone ninapoenda kuoga uchi maji.
Utaniambia.
Umeelewa vizuri? Unaenda kufukia vitu na kinyume nyume uchi. Umeelewa vizuri? Lazima ufukie. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambia vipi?
Mimi nakuelewa.
Yaani katika duniani sina starehe nyingine zaidi ya kuipenda hii Yanga, naipenda. Yaani mpaka naipenda mpaka naumwaga wakati mwingine ujue. Umeelewa vizuri eh? Maana yake mimi nimekuambia hata kama mtu ataniambia mimi nikauze kiwanja changu vile, mimi nauza tu kwa ajili ya Yanga ipate ushindi.
Ushakatakata sana shamba lile la urithi.
Mimi nishokata sana kule Kitonga kule nishokata sana. Umeelewa vizuri eh? Ila sasa hivi nilipata mfadhili, yule mfadhili yule katunulia TV pale kubwa, wakaweka kwenye kilinge cha babu, nchi 51 ile, nchi 52 kaweka pale.
Kwa hiyo anazoom kabisa.
Pale anatulia pale, anaangalia, anaweka.
Mzee wa Kilinge anashika miguu ya wachezaji wapinzani.
Umeelewa vizuri? Na maana mimi kama mechi kesho itakuwa ngumu, akiniambia kaoge Kariakoo uchi wa nyama, mimi ninaenda pale roundabout kuoga uchi wa nyama. Yaani nina peke zangu mpaka kesho pointi 3 zitoke. Mimi kule nataka kesho mimi narudi na pointi 3. Ana Nigeria mimi kesho narudi na pointi 3.
Pointi 3.
Mtu achukue maneno yangu. Yaani kule mimi kufungwa labda Mungu hapa, Mungu labda ingilie kati alamu alamu. Umeelewa vizuri?
Nimekusoma
Lakini kiakili ya kibinadamu timu ninayo, wachezaji ninao, benchi la ufundi ninalo, uongozi ninalo, pesa ninayo, kila kitu ninacho. Tunakula vizuri, tunalala vizuri, tuko timamu, tuko vizuri. Cha kuombea wachezaji wangu kesho waamke vizuri. Wakiamka wote wazima, wawili wa afya, na mpaka kabineti ya ufundi yote ya heri afya, wale wanakula chuma mbili. Wanakula chuma mbili.
Chuma mbili.
Umeelewa vizuri?
Kwao Waarabu.
Kwao kule kule na uwanja si ule ule.
Mzee wa Kilinge Waarabu.
Mwarabu kwangu mimi kama soka zamani tu, kama Simba, kama Simba. Umeelewa vizuri? Mwarabu, yaani Mwarabu kwangu mimi.
Mwarabu anaweza kagongwa 5 na Yanga.
Mwarabu akikaa vibaya tu kesho nampa ile 5G ile goli 5 na nsukumiza.
Aungane na
Alafu aungane na mama yake mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nina timu. Umeelewa? Cha kwanza nina timu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba sio hawana wazee wa Kilinge. Lakini mzee Kilinge wewe unampambania nani? Yaani wewe mzee Kilinge unapambania Onana. Wewe unaenda kufanya Kilinge yako unampambania Asha Maloni. Wewe unapambana unaenda kumpambania Ngoma anapancha mpaka kwenye kucha. Wewe unaenda kupambana unampambania Saido ana miaka 85. Saido na mtoto wake kanali wa jeshi Burundi. Umeelewa vizuri? Sasa watu hataki kuelewa. Wewe unaenda kumpambania nani? Chama mguu mmoja Chiba. Umeelewa vizuri? Yaani maana yake imeshafika sehemu ya mwisho. Umeelewa?
Na twende mechi.